A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa habibina wa tabibi nufusina wa shafi'i dhunubina Abil Qasim Muhammad, salawatullahi wa salamuhu alayhi wa ala ahli baitihi at-tayyibin at-tahirin alladhina adhhaba Allahu anhum ar-rijsa wa tahharahum tathira. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ali Ibrahim, wa barik ala Muhammadin wa ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Wa salli ala al-anbiya'i wal mursalin wa ibadillahi salihin. Amma ba'd. Enyi ndugu zangu mnaotufuatilia darsa hizi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mwenyezi Mungu awajalie mwe katika kheri na amani, na Mwenyezi Mungu atakabal dua, wenye haja Mwenyezi Mungu awakidhie, wenye matatizo waondoshee, wagonjwa waponyeshe, na marhumina wetu waingize katika rehema yake pana. Amin, amin, amin. Naam, tuko katika darsa letu lingine katika wiki hii, na leo tumeshikilia maudhui inayozungumza juu ya mwaka mpya. Makusudio ya darsa letu ni kuzungumza juu ya mwaka mpya wa Kiislamu na nini tunachotakiwa tukifanye, na je, mwaka huu ulianzaanzaje mpaka tukafikia hapa tulipo. Haya yatakuwa ni baadhi ya mambo ambayo tutakayozungumza katika darsa hili tukiwa tuko katika kumaliza mwaka wa Kiislamu wa 1443. Tuko katika mwezi wa Dhulhijja, ndio mwezi wa mwisho katika kalenda ya Kiislamu. Baada ya huu tunaingia katika mwaka mpya kama tutakavyokuja kuzungumza na kufafanua zaidi. Tukianza darsa letu la leo, baada ya utangulizi huo, tunaikuta aya katika Suratul At-Tauba, aya katika Qur'ani tukufu, Sura At-Tauba, sura ya 9. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika aya ya 36 anasema, A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Inna iddata ash-shuhuri 'inda Allahi 12 shahran fi kitabillah yawma khalaqa as-samawati wal ard minha arba'atun hurum dhalika ad-dinu al-qayyim fala tadhlimu fihinna anfusakum waqatilu al-mushrikina kaffa kama yuqatilunakum kaffa wa'lamu anna Allaha ma'al muttaqin. Katika aya hii ya 36 ya sura At-Tauba, Mwenyezi Mungu anasema hakika idadi ya miezi kwa Mwenyezi Mungu ni miezi 12 au 12. Katika hukumu ya Mwenyezi Mungu tangu alipoumba mbingu na ardhi, katika hiyo miezi 12, katika hiyo iko mine mitakatifu. Hiyo ndio dini iliyo sawa. Basi msidhulumu nafsi zenu humo, na piganeni na washirikina wote kama wao wanavyopigana nanyi nyote, na jueni kuwa Mwenyezi Mungu yu pamoja na wacha Mungu. Aya hii katika Suratu Tauba, narudia tena, sura ya 9 aya 36, Mwenyezi Mungu anazungumza hakika ambayo leo tunayoiona katika maisha yetu kwamba miezi aliyoumba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika kukadiria kwake mambo ni 12. Sasa hii miezi 12 Hapa kuna swala moja la kuzingatia. Kuna majina ya miezi ya Kiarabu na kuna majina ya miezi ya Kiislamu. Sasa hili na hali kadhalika kuna majina ya miezi ya Kiswahili, na haya tutayazungumza insha Allahu Taala. Sasa tukitazama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema miezi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyoikadiria katika maumbile yake ni 12. Hii miezi 12 sasa tukichukua Kiislamu ndio tunakuta mwezi wa kwanza ni Muharram, kisha Safar, kisha Rabiul Awwal, kisha Rabiul Thani, kisha Jumada al-Ula, kisha Jumada athania, kisha Rajab, kisha Shaaban, kisha Ramadhan, kisha Shawwal, kisha Dhulqaada na wa mwisho ni Dhulhijja. Hii ndiyo miezi 12 katika kalenda ya Kiislamu. Sasa hii miezi 12 tukiitazama, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesema yeye ndiye aliyekadiria miezi hii, na hii miezi kama tunavyoiona ndiyo ambayo leo tukiwa katika kalenda zetu tunakuta tunakwenda kwa mujibu wa tarehe hii miezi jinsi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyoiweka. Sasa kutokana na hayo basi, sisi kama Waislamu shughuli zetu tunapozifanya katika dini yetu ya Kiislamu tunatazama miezi hii namna hiyo, na hii miezi ndiyo ambayo inayoijenga ile kalenda ya Kiislamu. Leo tuko au sasa hivi tuko katika mwezi wa 12 katika kalenda ya Kiislamu, na huu mwezi wa 12 ndio unaojulikana kama mwezi wa Dhulhijja, ndio mwezi unaotufungia mwaka katika kalenda ya Kiislamu. Sasa tumesema kuna miezi vile vile ina majina ya Kiarabu, na hapa ni muhimu kueleza hilo. Miezi yenye majina ya Kiarabu utakuta ule mwezi wa kwanza Waarabu wote ambao ni Waislamu wasiokuwa Waislamu wanatumia majina hayo, na ndio utaona mara nyingine ukitazama television au ukisoma magazeti wanatumia majina haya katika miezi ambayo ilikuwa ni ya majina ya Kiarabu. Kwa mfano, mwezi wa kwanza katika kalenda ya Kiarabu unajulikana kama Kanun Athani. Kanun Athani. Wa pili unaitwa Shubat. Shubat, na watatu ni Adhar. Wanne Nisan au Naisan ndio wanne, na watano unaitwa Ayar. Ayar, na wasita ni Huzairan au wengine wanasema Hazairan, lakini Huzairan ndio mashuhuri. Na wasaba unaitwa Tamuz. Tamuz. Wanane ni Ab. Ab. Wa tisa Ailul. Ailul, na wa 10 Tishrin al-Awwal. Tishrin al-Awwal. Wa 11 ni Tishrin athani. Tishrin athani, na wa 12 ndio Kanun al-Awwal. Sasa Kanun al-Awwal ndio sawasawa na mwezi wa Disemba kama wanavyoita Kizungu. Sasa haya majina sisi Waswahili hatutumii majina haya. Hatuna Kanun athani wala Shubat wala Adhar wala Naisan wala Ayar wala Huzairan wala Tamuz wala Ab wala Ailul wala Tishrini al-Awwal au Tishrini Thani na Kanuni al-Awwal. Hii ni miezi ya majina haya yanatumika katika miezi ya Kiarabu. Sasa Mwarabu ambaye si Muislamu anatumia haya, na hali kadhalika wale ambao wakitaka kujiweka katika ulimwengu wa kisasa wasijiambatanishe na miezi ya Kiislamu wanatumia majina haya ambayo tulioyataja. Sasa sisi Kiislamu kama Waswahili, na Waswahili nao wakaweka majina ya miezi ambayo inaambatana na dini, lakini hii miezi inajulikana Kiswahili. Lau tukienda katika nchi za Kiarabu au tukakutana na Waarabu au watu wengine ambao sio Waswahili, tukitaja sisi miezi yetu ya kidini lakini kwa Kiswahili wao hawawezi kuielewa. Sasa utaona sisi kwa mujibu wa mpangilio wa ile miezi ya Kiislamu inavyokwenda, Kiswahili ni sawasawa na mwezi wa mwisho ni sawasawa na ule ambao unaishia mwezi wa Ramadhani. Mwezi wa Ramadhani ndio mwezi wa mwisho katika kalenda ya Kiislamu ya Kiswahili. Sasa mwezi wa kwanza sisi Kiswahili ndio tunaoita mfungo mosi. Mosi ni moja, kwa hiyo mfungo mosi ndio mfungo wa kwanza. Halafu tuna mfungo pili, halafu tuna mfungo tatu, mfungo nne, mfungo tano, mfungo sita, mfungo saba, halafu ndo tunakwenda sasa kwenye Rajab, Shaaban, Ramadhan. Sasa mfungo saba, mfungo nane, tuanze tena. Mfungo mosi ndo Shawwal. Mfungo pili ndio Dhulqaada. Mfungo tatu ndio Dhulhijja. Ndio utasikia pale Idi ya mfungo mosi, Idi ya mfungo tatu. Idi ya mfungo mosi ndio iko kwenye mwezi wa Shawwal. Idi ya mfungo tatu ndio iko katika mwezi huu wa Dhulhijja. Sasa sisi mwezi wa Dhulhijja Kiswahili tunaita mfungo tatu. Haya, baada ya hapo kunaingia Muharram. Muharram ndio mfungo nne. Safar ni mfungo tano. Haya, tukienda Rabiul Awwal ndio mfungo sita, ndio utasikia tunakwenda kwenye maulidi za mfungo sita. Sasa ule ndio mwezi wa sita, mfungo sita ndio Rabiul Awwal. Rabiul Thani mfungo saba. Rabiul Thani ndio mfungo saba, halafu Jumada al-Ula mfungo nane, Jumada al-Akhira ndio mfungo tisa. Halafu tunakwenda sasa mfungo 10 ndio tunauita Rajab. Mfungo wa 11 ndio Shaaban, mfungo 12 ndio Ramadhan. Sasa utaona tumetumia neno mfungo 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 mpaka tulipofika kwenye mwezi wa Rajab. Kiswahili tukauita Rajab au Rajabu, Shaaban tukaita Shaabani au Shaabani, mwezi wa Shaabani, na mwezi wa Ramadhani tukaacha jina vile vile. Kiswahili hivi ndivyo vinavyokwenda. Sasa mwezi wa kwanza Kiswahili si mwezi wa Muharram, bali mwezi wa kwanza Kiswahili kama tulivyosema ni mwezi ambao unaoambatana na kufunga, yani kilele cha kalenda ya Kiislamu kuishia miezi yake yote ni mwezi wa Ramadhani, kwa sababu ndo wakati tunapofunga tunajitoa katika ule mtiririko wa mambo tunayoyafanya kila siku, kila wiki, kila mwezi. Mwezi wa Ramadhani unapokuja unakuja na mambo yake. Mwezi mtukufu wa Ramadhani ndio mwezi unaotufungia kalenda ya Kiislamu ya Kiswahili kama tulivyoeleza. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yeye anasema katika hii aya ya 36 ya sura At-Tauba kwamba inna iddata shuhuri inda Allahi 12 shahran fi kitabillah, hakika idadi ya miezi kwa Mwenyezi Mungu ni miezi 12. Sasa miezi 12 hii Kiarabu ndo tumeiona kanunu thani mpaka kuendelea kanun al-awwal. Kiarabu cha Kiislamu ndo tumesema mfungo wa kwanza wa Kiislamu ni Muharram, halafu Safar, halafu Rabiul Awwal, Rabiul Thani mpaka mwisho. Ya Kiswahili ndio mfungo mosi, mfungo pili mpaka kuishia katika mwezi wa Ramadhani. Mwenyezi Mungu anasema yeye ndiye aliyekadiria miezi kwake katika uumbaji wake iwe ni miezi 12, na ndani ya hiyo miezi hii 12, minne ndio aloita miezi mitukufu, ashhurul hurum. Hii anasema minha arba'atun hurum, ndani ya hiyo miezi 12 iko minne ndio mitukufu. Sasa tukiitazama hii miezi minne mitukufu tunakuta mwezi wa Dhulhijja ni mwezi mtukufu, na mwezi wa Muharram ni mwezi mtukufu, halafu mwezi wa Rajab ni mwezi mtukufu na kuendelea. Sasa hii miezi ni miezi mitukufu minne tu. Sisi tunachokizungumza hapa ni huu ambao tupo sasa hivi au tunauelekea, nao ni mwezi wa Muharram. Tumemaliza kalenda ya Kiislamu kwa kuingia katika mwezi wa Dhulhijja. Leo ukitazama siku zilizobakia kumalizia mwezi wa Dhulhijja ni kidogo.
Yani mpaka mwisho wa wiki hii tutakuwa ndo tumeshamaliza siku za mwezi wa Dhulhijja. Huenda ikawa siku ya Jumamosi kwa wengi duniani ndio ikawa ni tarehe 1 ya mwezi wa Muharram. Sasa usiku wa kuamkia Ijumaa, usiku wa kuamkia Jumamosi, afwan, jioni ya Ijumaa, usiku wa kuamkia Jumamosi ya mwisho wa wiki hii, ikiwa mwezi utaonekana siku ya Ijumaa, ndio manake tumeshamaliza kalenda ya Kiislamu, miezi ya Kiislamu. Sasa tunaingia katika mwaka mpya, na kama tulivyosema katika utangulizi huu utakuwa ndo mwaka 1444. Yaani ikifika siku ya Jumapili ya wiki hii tuliokuwemo, itakuwa sisi ndo tunaingia katika kalenda mpya ya mwaka 1444 insha Allahu Taala. Sasa kabla hatujaeleza nini tunachotakiwa kukifanya, imekwenda kwendaje mpaka sisi tukawa tuko kwenye miaka 1400 na ukitazama hii kalenda ya kizungu ya Januari, Februari mpaka Disemba, tuko katika mwaka 2022. Lakini tukiingia ya Kiislamu tuko katika mwaka 1400, ukiingia mwaka mpya itakuwa na 44. Nini kilichopita hapa? Hapa ndipo tunapofahamu kwamba katika kalenda ya Kiislamu Waislamu walipohama kutoka Maka kuhamia Madina, hawakuwa wameanza kuhesabu kalenda yao, bali baada ya kufariki Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam wakakaa kuanza kujiuliza, sasa sisi tukitaka kuweka rekodi zetu, tukitaka kusajili mambo yetu, tukataja miaka, tutumie kalenda gani? Ndipo hapa ikaja fikra kwamba tuanze tangu alipohamia Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam Madina, na hasa alipofika tu Madina Mtume sallallahu alayhi wa sallam, tunaanza kuhesabu ule ndio mwaka wa kwanza. Yani maana yake ni sawasawa kabla ya Mtume kuhamia Madina, ile miaka yote aliyokaa Maka, miaka 13 baada ya kupewa utume Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Waislamu hawakuanza kuhesabu pale, bali wameanza kuhesabu tangu Mtume alipohamia katika mji wa Madina. Ile hijra, kuhama kwake, kuhamia Madina, ndio inaanza kuwa ni mwaka wa kwanza. Na ndio utaona ukisoma vitabu unaambiwa mwaka wa kwanza wa hijra Mtume alipofika Madina alifanya matukio kadhaa, yakiwemo mathalan kujenga msikiti wake, kufanya udugu baina ya Muhajirina na Ansar, na kuandika mkataba wa amani kati ya Waislamu na wasiokuwa Waislamu waliokuwa wanaishi katika mji wa Madina. Mwaka wa pili wa hijra, yani sasa tangu Mtume alipohamia hapa, katika mwaka wa pili wa hijra Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alifaradhishiwa kufunga. Kufunga ilikuwa ni sunna, lakini ikaja rasmi sasa mwezi wa Ramadhani, kutiba alaykumus siyamu kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Ikawa aya hii imeshuka katika mwaka wa pili wa hijra. Saumu ikaanza rasmi katika mwaka wa pili wa hijra. Na vile vile katika mwaka wa pili wa hijra ndio vikapiganwa vita vya Badri. Sasa tukizungumza vita vya Badri vilikuwa mwaka gani? Mwaka wa pili wa hijra. Vipi huu mwaka? Ni tangu Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alipohamia Madina kutoka Maka. Sasa kalenda ikaendelea namna hiyo mpaka Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akifariki. Mwaka alofariki Mtume ulikuwa ni mwaka wa 11 wa Hijiria. Kwa hiyo sasa ndio hivyo inakwenda. Sasa kuanzia pale Waislamu wanaendelea tu kuhesabu hiyo kalenda mpaka sasa tulipofikia hapa leo hii, sisi tuko katika mwaka wa 1443 wa Hijiria. Ndio tunatumia neno Hijiria kwa sababu tangu alipohama Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam kuhamia Madina kutoka Maka. Sasa tukiumaliza mwaka huu wa 1443 tunaingia katika mwaka wa 1444 wa Hijiria. Ndio maana tunasema Hijiria, au ukiona imeandikwa AH au H peke yake, hiyo H manake ndio inawakilisha Hijiria, manake tangu Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alivyohamia katika mji wa Madina. Sasa hapa kuna kitu kimoja muhimu cha kuzingatia ambacho kitakuja kutokea katika huu mwaka mpya ambao tunaouzungumza. Na huu Ni mwelekeo ambao tunatakiwa tuujue kwa nini umekwenda kutokana na hii kalenda ambayo tunaizungumza. Sasa tumesema Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alipohamia Madina baada ya kufariki, ndio Waislamu wakaamua wacha sisi tuhesabu hii kalenda kutokana na hijra ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Swali, je, Mtume alivyohamia Madina alifika katika mwezi wa Muharram, ndo mwaka alohamia yeye akafika Madina katika mwezi wa Muharram, au ilikuwa ni katika mwezi mwingine? Manake tunapohesabu kalenda ya hijra, je, tunazingatia tu mwaka au vile vile tunatazama mwezi alohamia Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam? Hapa tukiwauliza wana tarehe, wana historia walioandika na wakarekodi, kwa ujumla wao wanatuambia kwamba Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alipohamia Madina alifika katika mwezi wa Rabiul Awwal, yani mfungo 6. Mtume hakufika Madina katika mwezi wa Muharram. Sasa kama alifika katika mwezi wa Muharram, kama alifika katika mwezi wa Rabiul Awwal, mwezi wa mfungo 6, na sio katika mwezi wa Muharram, hapa kuna matukio mengine ambayo tunakuja kuambiwa baadaye, tukiambiwa kwamba haya yalitokea Mtume alipofika Madina. Yani maana yake ni sawasawa na kwamba alipofika tu katika huo mwezi aliofikia, basi haya matukio aliyakuta. Kwa mfano, tutakuja kuambiwa kwamba Mtume alipofika Madina, alipohamia Madina, neno hilo, alipohamia Madina aliwakuta Mayahudi na Mayahudi wakifunga. Akawauliza, nyie kwa nini mnafunga? Wakasema, sisi tunafunga katika mwezi huu tulokuwepo na katika siku hii, kwa sababu Nabii Musa ndipo alipookolewa na uadui wa Firauni na Firauni aliangamizwa. Sasa tunaambiwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akasema, basi kama nyie mnafunga, mimi ndio niko karibu zaidi na ndugu yangu Nabii Musa. Basi Mtume akaamrisha saumu ifungwe. Na ndio leo hii ikifika katika mwaka mpya wa Kiislamu tarehe 9 ya mwezi wa Muharram, mwezi wa kwanza katika kalenda ya Kiislamu, tunaambiwa haya jamani, mjitayarishe kufunga saumu ya Ashura, fungeni saumu ya Ashura. Na zinatolewa darsa za kusisitiza kufunga saumu ya Ashura. Mpaka siku hizi imekuwa kama ile saumu ya Ashura ni saumu ya wajib iliyofaradhishwa, mpaka yule asoweza kufunga anaona, he, mbona sasa mimi ninakosa hapa faida kubwa za kufunga siku ya Ashura. Tukija tukifanya utafiti tunauliza, jamaa, he, nyie mnasema hii hadithi kwamba Mtume sallallahu alayhi wa sallam alipohamia Madina aliwakuta Mayahudi wanafunga. Akawauliza, akaambiwa hii ni siku Musa aliokolewa, na hiyo ndio ikawa siku ya Ashura. Kwa hiyo Waislamu wanatakiwa kufunga siku ya Ashura. Sasa tukitazama utafiti unatuonyesha kwamba Mtume hakufika Madina alipohamia katika siku ya Ashura au kabla ya Ashura, wala hakufika katika mwezi wa Muharram. Sasa tena mbona mnatueleza tufunge na hadithi na mnayotutolelea mnayoitoa inasema kwamba Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam aliwaamrisha watu wafunge siku ya Ashura, na maneno anasema alipohamia Madina aliwakuta Mayahudi wakifanya hivyo. Lakini tukitazama vitabu tunakuta kwamba Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam hakufika katika mji wa Madina katika mwezi wa Muharram. Na kwa hali hiyo basi hili la kusema alipohamia Madina aliwakuta hawa Mayahudi wakifunga katika mwezi wa Muharram halina uzito, kwa sababu litakuwa haliendani na hali halisi. Hii hadithi haiendani na hali halisi ambayo inayotutaka sisi tufunge siku ya Ashura, kwa sababu Mtume hakufika Madina katika mwezi wa Muharram. Mwezi wa Muharram ndio mwezi wa kwanza katika kalenda ya Kiislamu. Mtume alifika katika mwezi wa Rabiul Awwal. Sasa hili ni jambo muhimu la kuzingatia. Na ile hadithi nyingine pia inayosema kwamba anayeweza kufunga afunge siku ya 9 na ya 10 katika Ashura. Tunauliza kwa nini? Wanatuambia Tasua katika mwezi wa Muharram na Ashura siku ya 10. Siku ya 9 na 10 mkiweza kufunga fungeni, kwa mujibu wa hadithi zinazodaiwa kwamba Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alisema, lau mimi nitabakia hai mwakani, basi nitafunga na siku ya 9. Sasa tukitazama Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alipofika Madina, alipohamia ni katika mwezi wa Rabiul Awwal, haiendani na hii hadithi. Ndo hapa pakatokea kundi kubwa katika maulama, hasa wanaofuata madhhab ya Ahlul Bait alayhimus salam, wakasema hii funga ya Ashura si funga sahihi kwa hivi inavyodaiwa kwamba Mtume alipofika Madina aliwakuta Mayahudi wakafunga, naye akasema acha tufunge, na ile ilikuwa ni katika mwezi wa Muharram. Mwezi wa kwanza ni Muharram, lakini Mtume alipofika Madina alifika katika mwezi wa Rabiul Awwal. Haziendani hizi habari, zinagongana, na mgongano huu ndio unaotupelekea sisi tukasema kwamba hizi hadithi zinazodaiwa watu wafunge kwa msisitizo huo unaotiwa wa kuwafanya watu wafunge katika siku ya 9 na ya 10 ya mwezi wa Muharram, kuna kitu fulani hapa hakijawekwa sawasawa, kwa sababu haziendani hizi hadithi na hali halisi ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam kufika kwake katika mji wa Madina, kwamba ilikuwa ni katika mwezi wa Muharram. Sasa hili ni jambo la kuzingatia. Na vile vile ikisemwa kwamba Mtume anasema lau mimi nitakuwa hai mwakani nitafunga na siku ya 9. Mtume kakaa Madina miaka 10 ndipo alipofariki katika mwezi wa 11, mwaka wa 11 afwan, kafariki mwaka wa 11 wa Hijiria, kakaa miaka 10 Madina. Sasa kama aliwakuta Mayahudi wakifunga katika ule mwaka wa kwanza, hii ya kusema kwamba lau na mimi ningelikuwa hai tena nitafunga na siku ya 9 haiendani na kufika kwake Madina Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika mwezi wa Rabiul Awwal, halafu waamrishe Waislamu waje wafunge katika mwezi wa Muharram. Pana umbali mkubwa sana hapa. Haya ni mambo ya kuzingatia. Haya, tuje sasa katika mwezi wenyewe wa kwanza wa Kiislamu katika kalenda ya Kiislamu. Mwezi wa kwanza tumesema ni Muharram, na ndio huu tunauendea mwezi wa Muharram. Mwezi wa Muharram ni mwezi mtukufu. Sasa kama mwezi wa Muharram ni mwezi mtukufu, haya turudie, mwezi wa Muharram ndiyo mwezi mtukufu. Huu mwezi mtukufu tunatakiwa tufanye nini? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndipo alipozungumza katika aya 36 ya sura At-Tauba, anasema katika hii miezi mitukufu, mwezi wa Muharram ni katika miezi hiyo minne mitukufu, anasema fala tadhlimu fihinna anfusakum, msizidhulumu nafsi zenu ndani ya hii miezi minne. Msizidhulumu ndani ya miezi hii minne nafsi zenu. Na haitakiwi kufanya dhulma, sio sisi tu nafsi zetu, wala tusiwadhulumu watu wengine. Lakini tukitazama sisi katika historia ya Kiislamu tunakuta katika mwezi wa Muharram matukio makubwa yaliyofanyika baada ya kufa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam yanatufanya sisi tusahau mengine yote, tuje tuzingatie yale alofanyiwa mjukuu wake Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, naye ni Imam Hussein bin Ali bin Abi Talib alayhimussalam. Huyu bwana mkubwa namna gani alivyouliwa kinyama katika siku ya Ashura, siku ya 10 ya mwezi wa Muharram katika mwaka wa 61 wa Hijiria, unatufanya sisi hayo matukio ya mauaji ya Imam Hussein ya kinyama ndiyo yanayotufanya sisi tujiulize tutasherehekea vipi huu mwezi wa Kiislamu. Sasa tukija kwenye majibu, kwanza kabisa Waislamu kwa ujumla huwa hatuna zile sherehe ambazo zinazotupelekea sisi kuingia katika haramu. Mwaka mpya ukiingia, kama lipo la kusherehekea, kama lipo la kusherehekea, kwa sababu umri wetu unakwenda kumalizika. Amali zetu tulizozifanya katika mwaka huu uliopita au unaomalizika, hatujui zimekubaliwa au hazijakubaliwa. Hatujui hizo zinazokuja kama tutazifanya sawa sawa. Sasa haya yote yanatupelekea sisi tukose kusherehekea sherehe za kijahili kama wanavyofanya watu wengine pindi unapoingia mwaka mpya. Hatusherehekei mwaka mpya kwa magoma wala kwa miziki wala kwa chochote kile ambacho kinatutoa nje ya mipaka ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hakuna sheria kama hizo.
Wala hakuna mahala Mtume sallallahu alayhi wasallam aliposema sherehekeni hivi. Kwa hiyo mambo ya kuwaiga watu wengine, bali mashekhe wanatuambia msiwaige nyie Mayahudi na Manaswara katika sherehe zenu, kwa sababu watawatoeni katika dini yenu. Na sisi tunasema naam, tayyib, sam'an wa ta'a, tumesikia na tumekubali, hatutowaiga, na ndio maana hatusherehekei kama wanavyosherehekea wao. Lakini cha kushangaza ni hii saumu ya Ashura. Hapa tukifika katika siku ya Ashura tunaambiwa fungeni. Kwa nini? Mayahudi walifunga. Ala, huku mnatukataza sisi tusiwaige Mayahudi na Manaswara, lakini huku tena mnasema hii saumu ilikuwa ikifanywa na Mayahudi, kwa hiyo ifungeni. Mbona mnatugongesha vichwa tena? Mgongano unatuletea tabu. Tusherehekee tusisherehekee? Sisi hatusherehekei lililokuwa la sahihi kabisa, hatusherehekee sherehe za Kiyahudi na Kinaswara. Haya, sasa tufanye vipi katika siku ya mwaka mpya unapoingia? Sasa pale unatakiwa uswali, uombe dua, ufanye istighfari. Na dua ni ile ya kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu, huu mwaka mpya unaingia, na kuomba ya Rabbi unijalie kila la kheri katika mwaka huu. Huna haja ya kusema maneno hata katika lugha ya Kiarabu. We muombe Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu, ule uliokwisha nilikufanyia mabaya nisamehe. Huu mwaka mpya wa Kiislamu unaingia, Mwenyezi Mungu nakuomba unijalie niwe katika watu wa kheri, na ujalie we ni mwaka wa kheri kwangu na kwa umma mzima. Nijalie niwe ni mwenye kusoma Qur'ani, niwe ni mwenye kushikamana na sunna za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa sallam na ahlul baiti wake, niwafate waja wema, niwe mtu bora, kwa dua za namna hiyo. Lingine, toa sadaka katika mwaka mpya. Mwaka mpya umeingia, toa sadaka. Unataka kufanya na kitendo ili ujione wewe umeingia katika mwaka mpya sawa sawa, oga, tawadha, swali kama tulivyosema. Haya yote yatakujenga wewe uhisi kwamba umeingia katika mwaka mpya sawa sawa, sio vingine na hivyo. Na hivi ndivyo inavyotakiwa. Kuna baadhi ya vitabu vimetaja dua mahsusi za kuomba katika siku ya mwaka mpya wa Kiislamu. Vitabu hivi vya dua viko katika sehemu mbalimbali, vikiwemo kitabu Mafatihul Jinan, ukiwemo ukurasa wa www.al-islam.org. Pale ukitazama, au duas.org, pale ukitazama utakuta dua mbalimbali ambazo zinazotakiwa zisomwe katika siku ya mwaka mpya au mwaka mpya ukiingia, siku ile ya kwanza au siku wake, ni siku ambayo tunatakiwa tuwe ni wenye kudumu katika mambo ya kheri. Sasa la mwisho kabisa, katika mwaka mpya unapoingia, utaona kuna kundi kubwa katika Waislamu ambalo linauanza mwaka huu kwa kukumbuka kumbukumbu ya kuuliwa mjukuu wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Zamani walikuwa hawa Mashia wakijulikana. Mashia ndio waliokuwa wakijulikana sana wao wakiyafanya mambo haya, lakini siku hizi alhamdulillah mambo yamebadilika, si Mashia tu peke yao, bali wako katika Masuni ambao hali kadhalika nao wanasema huu mwezi ukiingia Muharram, mwaka mpya huu wa Kiislamu, hatuwezi tukakosa kumkumbuka mjukuu wa Mtume Aba Abdillahi al-Hussein alayhi salam. Kwa nini? Lau si yeye kukubali kujitolea muhanga akauliwa yeye na wafuasi wake waliokuwepo, Uislamu huu tuliokuwa nao sisi leo hii hivi tulivyokuwa navyo usingekuwepo, kwa sababu palitakiwa kubadilishwa kila kitu, sura ya Uislamu nzima ibadilike. Sasa kwa sababu matukio yenyewe yalikuwa ni makubwa, ya kinyama, ya kutisha, sio ya kuuliwa yeye tu Hussein bin Ali, bali na watoto wake, watoto wa kaka zake, wafuasi wake mbalimbali, maswahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam kama kina Muslim bin Ausaja walosimama naye pamoja wakaamua kufa kishahidi kwa ajili ya kumhami mjukuu wa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ni matukio yenye mazingatio makubwa yanayotakiwa kuzingatiwa, Waislamu waambiwe. Sasa sio tu kusema tunaingia katika mwaka mpya, lakini turudi na nyuma. Huu mwaka mpya kuna yepi makubwa yaliyotokea? Sisi kama anavyosema Mwenyezi Mungu katika aya 36, tusidhulumu nafsi zetu ndani yake, Tutazidhulumu nafsi zetu kama hatutajua matukio yaliyompitia mjukuu wa Mtume sallallahu alayhi wa sallam miaka 50 tu baada ya kuuliwa, miaka 50 baada ya kufa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Miaka hii 50 ndiyo iliyoleta mabadiliko makubwa. Miaka 50 hii imefanya Uislamu ukagawanyika katika makundi makubwa mawili, kundi linalounga dhulma na kundi linalopinga dhulma. Miaka 50 tu baada ya kufa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, miaka hii 50 pakapatikana watu walokuwa tayari kumuua mjukuu wa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na wengine katika maswahaba wa Mtume baadhi waliobakia wakakaa kimya, wasiseme kitu, walosema wakauliwa. Mwenyezi Mungu awalipe kila la kheri walouliwa kwa ajili ya kusimama na Imam Hussein alayhi salam. Sasa haya mabadiliko kama sisi hatutayazingatia, tutakuwa tu tunavyoambiwa, wale msiwafate, wale wanajipiga vifua, wale wanavaa nguo nyeusi. Tukaishia sisi kusikiliza hizi madhahiri za nje, lakini bila kujua kiini. Tukiambiwa wale wanavaa nguo nyeusi, nguo nyeusi ni makuruhu, haifai. Tusiishie hapo, tuulize kwa nini wanavaa nguo nyeusi? Kwa nini siku zote huvaa nguo za rangi nyingine, lakini ikifika wakati huu wanavaa nyeusi? Hebu tuelezeni, elezeni nini kilichotokea. Wale wanajipiga sijui vifua, wanaomboleza, wanamlilia Huseni. Sawa, wanajipiga tunawaona, lakini hebu tuelezeni kwa nini wajipige? Kilichotokea ni nini mpaka hawa wakaamua kujipiga wao kumlilia mjukuu wa Mtume? Wakiwaambia hawa wanaomboleza kwa sababu walimsaliti, leo wanamlilia. Ambia hebu tuelezeni huu usaliti ulikuwa kuwaje? Nani aliyeua? Nani aliyempiga mawe? Nani aliyemchinja Huseni? Hawa hawakuweko hawa wanaofanya haya mambo sasa hivi. Sasa hebu tuelezeni hao waliokuweko siku hizo walikuwa ni watu wa aina gani? Na mtawala mwenye kutawala dola ya Kiislamu alikuwa nani? Yatakapoulizwa maswali kama haya, utaona wale ambao wanaotaka kuwaonyeshea wengine vidole ili yao yasijulikane, yatakuja kujulikana. Na ndio nikasema sasa hivi si mashia tu peke yao ndio wenye kuomboleza msiba wa Imam Hussein alayhi salam, bali wako masuni wengi waliojitokeza katika hili. Ni kwa nini? Kwa sababu wanataka kuifata haki ya Aba Abdillah al-Hussein. Wallahi hakuna Muislamu wowote ambaye ni Muislamu wa sawasawa, mwenye dhamira nzuri, mwenye uelewa sawasawa akasema mimi siko na Hussein. Utamwachaje mjukuu wa Mtume sallallahu alayhi wa sallam? Sasa ukisema mimi siungani na ya Hussein, basi kuna mushkili kwako, ima hujafahamu sawasawa wewe ile tarehe ya Kiislamu, au hujamfahamu Hussein, au hujamfahamu babu yake Imam Hussein ambaye ni Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Sasa katika mwezi wa Muharram unapoanza, Waislamu kundi kubwa husema sisi hatutaki sherehe yoyote. Hizi sherehe za kidunia hizi ziachieni duniani. Sisi tunataka kujua ule ujumbe wa huyu Huseni, kwa nini ikawa ameuliwa katika mwezi ambao Mtume Mwenyezi Mungu anasema katika aya 36 sura Tauba, msizidhulumu nafsi zenu. Kwa nini wakamdhulumu mjukuu wa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam? Kwa hiyo haya tulipenda kidogo kuyazungumza ili unapoanza mwaka mpya wa Kiislamu, tukija tukaona mengine yanayofanywa ambayo ni kinyume na maelekezo ya Qur'ani na Sunna, basi tujue hayo aliyoyapigania Hussein alayhi salam watu bado hawajafahamu. Na tukiwaona watu wanaungana na Imam Hussein alayhi salam wakapigania ya Imam Hussein, hao ndio walofahamu. Na maswali mengi lazima yaulizwe ili hakika ipatikane kujulikana. Na mimi pamoja na timu yetu tunamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awajalie Waislamu wote kwa ujumla mwaka mpya wa kheri na salama. Uwe ni mwaka insha Allah Mwenyezi Mungu atuweke mbali na balaa na magonjwa ya kuambukiza, atukinge na shari na fitna, aufanye Uislamu uwe na nguvu na Waislamu wawe kitu kimoja, na atufanye sisi tushikamane na haki na tuiache batil. Atujalie tuione haki kuwa ni haki tuifuate, na atuonyeshe batil kuwa ni batil na atujalie kuiepuka, na atujalie tushikamane na Hussein.
Kwa sababu yeye ni mmoja katika vijana ambao Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam kasema hawa Al-Hasan wal Hussein ni mabwana wa vijana wa peponi. Hawa vijana wa peponi, mabwana wa vijana wa peponi, lazima tuwajue, tushikamane nao, tuende mwendo wao sawa sawa. Insha Allah tutakuwa na majlis kadhaa katika mwezi wa Muharram, na tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakabal juhudi zetu sote kwa ujumla. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu wa sallam ala sayyidina Muhammad wa alihi tayyibin at-tahirin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Usikose mfululizo wa darasa hizi za kila wiki zinazoandaliwa na Bilal Education kutoka London, saa na muda kama huu, zikiongozwa na Samahat Sheikh Ayub Rashid.